Kwa hiyo ukiona huko kwingine tembo anakimbia anakuja huku pamoja na uwindaji, jua huko ni hatari zaidi, hapa ni salama zaidi. Kwa hiyo maana yake tunachosema kwamba uwindaji haujawahi kuwa hatari kwa nchi yetu, hasa huu uwindaji wetu ambao tunauendesha kwa kutumia sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 na kanuni zake. Na hivi vyote vinajenga msingi imara wa uhifadhi. Na uhifadhi ni sehemu kubwa ya uchumi wetu.
Dr. Edward Koi miongoni mwa watafiti wabobezi kabisa katika sekta hii ya wanyamapori katika ardhi ya Tanzania, tukijaribu au akijaribu kutupitisha hapa na pale kuhusiana na maneno na tafulani ambazo zinatokea katika sekta hii ya uwindaji wa kitalii.
Usipouangalia uhifadhi vizuri, maana yake tutaondoa segment kubwa, eneo kubwa la uchumi wetu. Na ni muhimu tukaendelea kufanya vizuri kabisa na tukaendelea kuwaelimisha wenzetu. Nafikiri jambo kubwa ambalo sasa tunatakiwa tufanye hasa kama watafiti ni kuendelea kutoa machapisho yanayowaonyesha wenzetu ni namna gani uhifadhi wetu ambao una uwindaji umeendelea kuwa ni bora zaidi. Na ubora tunaupima kwa nini? Tunaangalia idadi ya wanyama kwa eneo. Tanzania pamoja na uwindaji ndiyo yenye wanyama wengi. Ukiangalia zaidi ya nusu ya nyati duniani wako Tanzania. Zaidi ya nusu ya simba duniani wako Tanzania. Hivyo hivyo chui, hivyo hivyo pundamilia, hivyo hivyo nyumbu. Kwa hiyo nawaambie tu wawindaji wale tunafahamiana sana kwamba bwana, si tuendelee, tuchape kazi. Tunapopata kadhia za tembo, mahindi mashamba yameliwa, mtu amejeruhiwa, ni nani anashughulika naye? Utakutana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ingekuwa ni ya mtu mwingine tungemuona aje ashughulike nalo hilo tatizo. Kama nchi na kama watafiti hasa kwenye eneo la tembo tumeliona na tunawashangaa kidogo wale watafiti wenzetu kwa hoja ambazo wanajaribu kupenyeza, lakini zingine inawezekana ni hoja zinazowasaidia katika kutafuta fedha zao za kujikimu. Kwa hiyo ni propaganda. Biashara yetu ni nzuri, tuendelee nayo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.